Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwa Mange Kimambi hapa kwenye Mange Kimambi app, baada ya Mange Kimambi kuwa ametoboa siri nzito, amefichua siri nzito ya mwanaume ambaye alimpatia Hamisa Mobetto gari aina ya Range Rover siku za nyuma zilizopita. Na hapa Hamisa Mobetto alijitahidi sana kumficha huyu mtu, lakini ndo hivyo Mange Kimambi bwana amekuja kumfichua, ambapo anasema ni huyu ni mbunge na naambiwa pia ana mke, lakini ndo hivyo inavyoonekana ni Muislamu, kwa maana yake yeye inakubalika kuwa na mke zaidi ya mmoja. So amekuja hapa na compost alafu na kusema kwamba kama mnakumbuka jamani, kwa miezi 6 iliyopita niliwaletea habari ya Hamisa Mobetto kutoka na mbunge wa Mahenge Salimu Almas. Huyu Salimu Almas ni sio mbunge tu, ila pia ni mfanyabiashara mkubwa na ana migodi ya hatari. Ameoa na ana mke na watoto watatu. Mke wake anajua kama mumewe amemnunulia Hamisa Mobetto gari. Unaambiwa alileta bonge la so kwa mwanaume wake, ila ndo hivyo, hana jinsi, inabidi tu akubali. Hamisa anapendwa sana na Almas. So huyu akaja akasema kwamba cheza na yote lakini usicheze na visichana vya Tanzania, vina wivu na vinafiki haswa. Yaani huyo Fredi alivyokuwa anawindwa na visichana kisa tu alikuwa na Hamisa Mobetto, na yeye alikuwa anatembea na upepo wa Hamisa Mobetto. Anasema yuko wapi huyo Whozu aliyekuaga anamtukana Hamisa Mobetto kila interview? Anasema kwamba kakajisogeza kwa huyo DC mpaka kumuita mama kisa tu kumharibia Hamisa Mobetto. Anasema Fredi bwana kaona isiwe tabu, DC kazoeleka huyo, kamrudisha Whozu kwa Hamisa Mobetto. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Hamisa, nakwambia hivi, najua kuwa wewe ni Muislamu na Salimu ni Muislamu. Ikiwa anakupenda mapenzi ya kweli, basi hata si atakuvisha pete akuoe. Hivi mpaka lini utakaa na kuumizwa kimapenzi wewe binti? Umekuwa wewe kwenye mahusiano, kwamba umekuwa wewe mahusiano yako hayadumu na mara unaporwa mabwana. Sasa ni hivi, jaribu kuepuka mahusiano yako kuyaweka mitandaoni. Watakuibia kama mheshimiwa alivyomuiba Fredi. Hivi wewe watu wameshajua nani anikupa range. Sasa si watamtafuta kwenda kumdangia ili wakuondoshe kwenye hiyo nafasi uliokuwa nayo, na vile dini inaruhusu, na kwa vile mwanaume ana uwezo wa kuhudumia wanawake wawili, basi fanya tu akuoe. Usijali nani atakulaumu, nani atasema mheshimiwa yule pale kakuibia Fredi. Huyo Fredi ana watoto pia na mwanamke pia. Watu hawasemi wala hawalalamiki kwa kitendo alichokifanya mheshimiwa kwako, na wamejaa kwa kumpongeza mheshimiwa kubeba mimba ya Fredi. Nawe fanya uolewe, wasije wakakuibia. Kwa sababu kwamba ushauri kwa Hamisa Mobetto, epukana na drama kwenye mitandao ya kijamii. Vita kwamba ni vitu vya kijinga. Unaulizwa kuhusu mahusiano yako, hebu potezea. Manake hao wanaokuuliza hayo maswali, msizani wanauliza sababu wanawapenda. Hapana, hao wapo kazini na wanangoja mjichanganye kidogo tu wawape viboko na majibu yenu. Anasema tafadhali sana, yale mambo ya kina Esma na Queen Darleen yasijirudie tena kwenye mitandao. Angalia wenzio walivyoathirika. Tunajua umri wako ni mdogo sana, lakini una watoto wawili tayari. Chochote unachofanya fanya kwa stara. Unafanya kazi kubwa kujenga image yako. Sasa usiharibu kwa hashuo za kijinga. Anasema kwamba utotototo mwingi, any kind of bullying usiendekeze, manake kuna watu wako ready kuendelea na ujinga wao ili mradi tu wapewe 2000 za kula. Anyway, enjoy.
Mwingine pia akaja akasema kwamba timu roho mbaya, hebu tulieni, mheshimiwa wenu alivyoanza kutoka na Fred Vunjabei mlikuwa mnafurahia sana. Hamisa Mobetto kufanyiwa kile kitendo na mtu aliyekuwa wanafahamiana naye, mpaka kwenye msiba wa baba yake alikuwepo. Wadangaji, wachambaji na Bongo Movie wote mlikuwa mnajazana kwenye kwa mheshimiwa wenu kwamba wadangaji, wachambaji na Bongo Movie wote mlikuwa mnajazana kwa mheshimiwa wenu, mlikuwa hamtaki, mlikuwa hamkauke kwenye comment section, mlidhani vibe Freddy alilokuwa akilipata kwa Hamisa Mobetto litaendelea kwa mheshimiwa wenu. Tatizo nyota. Sasa mmejua kama Hamisa Mobetto hana time na Fred Vunjabei tena, mmepunguza spidi. Tatizo la wasichana wa Bongo, wivu umewajaa na hamjatulia. Mwenzenu ni mtulivu, ndio maana anapata watu wa maana. Wanawake mkiamka mara vikoba, midundiko, kusutana kwenye kusutana, kenyewe kametulia tu, hakataki shobo na watu. Hebu mumwache, fanyeni mambo yenu. Salimu ni Muislamu na Hamisa ni Muislamu. Sasa tuwaache wenyewe wafanye mambo yao. Alafu tushampiga chabo, kumbe bado kijana sana, kumbe yupo sawa na kina Beyonce. Mwingine akaja pia akasema kwamba sijaona nchi duniani inazidi kupendwa kwa haya bwana, ameandika matusi kwa sababu kwamba anachoshangaa mbona haielewi ye kazi, mbona hajielewi ye kazi yake ni kuburuga nyumba za watu, lakini akaonyesha kwamba kuvuruga nyumba za watu. Kama ni mzuri mbona hakuna wa kumuoa sasa? Hakuna mwanamke asiyependa ndoa. Hawa mastaa ni wadangaji tu, hakuna atakaye kuja kuwaoa. Mwingine akaja akasema kwani Hamisa jamani kafanyaje? Yeye ndo anawaita hawa wanaume za watu. Anasema ni mwanaume mwenyewe na ana mke, kwa nini asibaki na mkewe? Yeye akatongozwa. Hata kama mtu ana mke, dini yake Hamisa Mobetto inamruhusu kuolewa mke wa nne. Anasema kwamba mwacheni mtoto wa watu jamani, hivi nyie wote si ni wasafi na hao mlionao mmezaa nao wenyewe au?